Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Baraza la Madiwani Wilaya Kusini limeridhia ripoti ya makusanyo ya mapato na matumizi kwa halmashauri ya wilaya hiyo kwa kipindi cha kota ya tatu iliyoanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu. Mara baada ya kuridhia ripoti hiyo katika kikao cha baraza hilo kilichofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo iliyopo Kitogani, mwenyekiti wa baraza hilo Mustafa Mohamed Haji amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kuyafanyia kazi yale yote yaliyopitishwa na wajumbe wa baraza hilo ili kufikia lengo la kuwaletea maendeleo wananchi.
Watendaji, tunapokuja kwenye kikao cha baraza, waheshimiwa hawa wakisema maelekezo, tuone ni sehemu ya kwenda kuyafanyia kazi. Kama tumezungumza tu hapa alafu mkaona yameisha, watakuja turejesha na madokumenti yetu haya, chombo hichi kinaenda kusema sasa waheshimiwa wale hakupitisha, tumeumia. Lakini mkijisawazisha, mfano hii kamati ya sheria na utawala, katika taarifa zao walikuwa wanasema sasa pale kitu fulani namba 2, sijui hawa wako watatu. Maana yake maelekezo yanakuwa yako wazi, kila mmoja anapata kufahamu kiufanisi. Kwa hiyo tunapaswa kuwapongeza kuona wameakisi mahitaji ambayo maelekezo wamepewa. Kwa hiyo na kada nyingine tukubaliane na hayo yote. Mheshimiwa Salama, tunakushukuru na tuwakumbushe watendaji. Mwalimu Hamid, Mheshimiwa Salama alizungumza swala la taka duru ile, basi kama kuna maeneo nyeti ni waombe watendaji wanapokuja hawa madiwani nao ndio sehemu ya muhimili wa halmashauri. Hapa halmashauri kama kikao cha baraza, yupo mwenyekiti, wapo baraza la madiwani, yupo mkurugenzi, wapo watendaji. Ukitaka kuendesha chombo unavyotaka wewe, na tunataka tukutane na waziri tutoe mapendekezo ya kuwa tuna nafasi ya kuwajibisha halmashauri za wenzetu kule bara. Kama mtendaji X kafanya tukio moja la kinidhamu si sahihi, wanakaa kwenye vikao kama hivi vya baraza, inaundwa kamati, inachunguza, inakuja kwenye kikao cha baraza, wanawajibisha. Kwetu sisi pana dharau hapa, kwa sababu inaonekana madiwani kama hatuna loophole ya kumwajibisha mtu. Na sisi tutakaa na waheshimiwa wale wa baraza la wawakilishi ili tupendekeze mapendekezo ya kisheria, tuone na sisi tuna meno, kwa sababu kuna wengine tuna dhamira njema wanazisabotage dhamira zetu. Wanahisi kama ni sehemu ya kuja kwenye vikao tumemaliza. Lazima mkubaliane kwamba mnakofanya kazi uko chini ni jamii yetu. Kwa hiyo na sisi tuna nafasi, tuna mandate ya kutoa mapendekezo kwenye kikao cha baraza kwa kuakisi mahitaji ya walio chini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Ali Rashid Suluhu amekiri kuwepo kwa changamoto kwa baadhi ya watendaji wake, ikiwemo kushindwa kudadavua kwa kina kwenye vifungu vya ripoti hiyo, hali inayoweza kuleta wasiwasi kwa madiwani hao.
Vitu vilivyojionyesha leo viko wazi wazi, vinaonekana wazi wazi, na ni kwa sababu vifungu vile tumevifanya kama tunapika pilau, tumechanganya mdalasini, uzile, chumvi, pilipili manga, kila kitu, zabibu, tukachanganya pamoja, tukapakua, tukasema tayari chakula hicho hapo. Sasa watu wanataka kujua ulitaka kuulitia pilipili manga robo kilo, ulitaka kutia nini ngapi? Udadavue ndo maelezo ya mtu kuweza kufahamu na kukuelewa. Jumla jumla, manake kuna kitu unakificha. Kwa hiyo mimi nadhani tuchukue hilo funzo, tujifunze, na hili swala kwa kweli lisijirejee tena. Na mimi kama mkurugenzi nachukua ahadi hiyo, nitakaa na wenzangu kuhakikisha hasa kwamba hili swala halitujirejea tena.
Mapema katibu tawala wa wilaya ya Kusini Mbaraka Omar Kasongo amewataka watendaji wa halmashauri hiyo kwenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya 8 katika kuwatumikia wananchi.
Tujitahidi kadiri ya uwezo wetu kuendana na yale malengo, dhamira pamoja na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Na wananchi, kwa kweli wananchi wetu wana changamoto nyingi. Wana changamoto katika upande wa afya, wana changamoto katika upande wa elimu, wana changamoto katika mambo ya kiuchumi, lakini na hasa ustawi wao kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni platform kwa upande wa wilaya yetu kwa ajili ya sasa Kuangalia, kuona changamoto, kuona fursa, lakini vile vile kuandalia mazingira mazuri ili wananchi wetu sasa tuzitatue zile changamoto zao na hatimaye yale matarajio ya Mheshimiwa Rais basi watu wote ikiwezekana basi wao wayapate. Juzi tu tumeona serikali ya awamu ya 8 kupitia Mheshimiwa Rais, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tumefanya update kidogo kwenye mishahara ya watendaji. Hii inayakisi yale malengo ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kwamba wananchi sasa wawe na uwezo angalau kwa kujikimu katika maisha yake. Tunajua haiwezi kutatua each and everything, lakini to some extent manake itasaidia pale, na tunaweza kutoka one step ahead. Tunatoka step moja tunakwenda mbele. Kwa hiyo nimesikia michango hasa ya hawa wadau wenzetu masheha. Hawa ndio watu muhimu sana katika kuelekea maendeleo ya wananchi wetu, kwa sababu hawa ndio wanao maeneo, hawa ndio wanaojua each and everything ambazo zinahusu jamii zao. Sisi tupo tu hapa tunazungumza tu hapa, sheria paje, sheria saa nyingine mtu unampitisha hapo hapo wala hajui wapi paje kuna tatizo gani, hajui paje kuna fursa gani, hajui paje kuna matatizo gani. Kwa hiyo wanaposema hawa kwamba wanafikia eneo wanazungumza sympathetic, maana kwa kama wana huzuni au wamevunjika moyo hivi, nafikiri tuondoe mazingira hayo, wasijihisi kama wao watu ambao wamekuwa wametengwa, wajihisi kwamba na wao ni sehemu ya huu msafara wetu wa kuwaletea maendeleo wananchi.
Kikao hicho pia kilihudhuriwa na masheha wa shehia za wilaya hiyo ambapo nao walipata kutoa mapendekezo yao. Ahmed Abdallah, Zenji Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.